As you know, siku ya tarehe 3, tarehe 4 na tarehe 5 ni tarehe ambayo tamasha la AFROEAST CARNIVAL litakuwa likiendelea maeneo ya Tabata shule. Sasa Harmonize tayari ameshafanikiwa ku unlock watu au ma DJ ambao watasimamia mchongo huo, na kikubwa, moja kati ya kitu ambacho ameweza kutisha mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahari ni pamoja na kumwalika mtu mzima DJ Neptune, moja kati ya DJ ambaye amefanya kazi na wasanii wengi kutokea pia Tanzania, akiwemo mtu mzima Diamond Platnumz. Nataka nikusogeze na kila kitu ambavyo kimeweza ku happen mwishoni mwa video hii, au kunidropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka kule kushare na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. In case you don't know, mtu mzima DJ Neptune ambaye kwa majina ambayo alipewa na wazazi anafahamika kama Omoisen Patrick alizaliwa siku ya tarehe 25 Septemba na hii ilikuwa ni mwaka 1988. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba shughuli zake za kimuziki amezianza toka mwaka 2001 mpaka this time around, huku akiwa anamiliki record label ya Neptune Entertainment ambayo inafanyia poa huko maeneo ya Lagos, Nigeria. Yeye eneo ambalo amezaliwa mtu mzima DJ Neptune linafahamika kama Edo State, ni moja kati ya jimbo kati ya majimbo 36 ambayo yanapatikana katika nchi ya Nigeria, na kutokana na sensa ambayo ilifanyika mwaka 2006 katika eneo la Edo kwenye jimbo la Edo ni kwamba lilikuwa lina takriban watu 3,233,366 ndiko alikozaliwa mtu mzima DJ Neptune au wengi tunamfahamu kama Omoisen Patrick kwa majina ambayo amepewa na wazazi. Ameshabahatika kufanya kazi na wasanii tofauti tofauti, most especially kwenye zile project zake ambazo amekuwa akizitoa. Mmoja kati ya ambao amefanya nao kazi ni pamoja na mtu mzima Damini Obnolua Oguru ambaye anafahamika kama Burna Boy ambaye alizaliwa tarehe 2 Julai mwaka 1991, lakini pia amewahi kufanya kazi na MI. MI, in case you don't know, ni yule ambaye alishirikiana kwenye remix ya Haje ya Alikiba, lakini akutokea kwenye video anafahamika kama Jude Lamfan Abaga ambaye alizaliwa tarehe 4 Oktoba mwaka 1981. Lakini pia mtu ambaye ameshirikiana na DJ Neptune ni mtu mzima Olamide Gbenga Adedeji, wengi tukimfahamu kama Olamide, ambaye alizaliwa tarehe 15 Machi mwaka 1989, ambaye pia kama ni mfuatiliaji mzuri wa muziki utakuwa unafahamu kwamba ndiye CEO wa record label ya YBNL ambayo inafanya poa nchini Nigeria. Lakini msanii Wande Coal wengi walimfahamu kutokana na ile project ambayo alitoa pamoja na mtu mzima Patoranking, project ambayo inafahamika kama My Woman My Everything. Sasa mtu mzima Oluwatobi Wande Ojosipe, wengi tukimfahamu kama Wande Coal, ambaye pia amewahi kufanya kazi na DJ Neptune. Huyu Wande Coal alizaliwa tarehe 18 Oktoba mwaka 1985, na yeye amezaliwa maeneo ya Lagos, Nigeria. Lakini msanii mwingine pia ambaye amewahi kushirikiana na mtu mzima DJ Neptune ni pamoja na Olubankole Wellington, wengi tukimfahamu kama Bank W. Pia ni mmoja kati ya wasanii ambao waliwahi kufanya kazi na mtu mzima DJ Neptune ambaye alizaliwa tarehe 27 Machi mwaka 1981. Lakini pia mtu mwingine ambaye amewahi kufanya kazi na DJ Neptune ni pamoja na mtu mzima Phyno, wengi tukimfahamu kama Chibuzo Nelson Ozubuike, ambaye pia amezaliwa tarehe 9 Oktoba mwaka 1986. Mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya poa na umri wa miaka 35 kutokea nchini Nigeria. Lakini msanii Naeto C pamoja ni mmoja kati ya ambao pia amewahi kufanya kazi na mtu mzima DJ Neptune. Lakini Daglin Slimcase ni watu ambao wamewahi kufanya kazi na DJ Neptune. Ni mmoja kati ya ambao wamewahi kupata tuzo nyingi. Kwa hiyo tukumbuke kwamba siku ya tarehe 4 tarehe 5, I mean siku ya tarehe 3 tarehe 4 mpaka tarehe 5 atakuwepo maeneo ya Tabata akiweza kukisababisha kama DJ, na ndiye DJ pekee kutokea Nigeria ambaye atakuwepo katika tamasha la AFROEAST CARNIVAL litakalofanyika kuanzia tarehe ya 3, 4 mpaka 5, na hii itakuwa ni Tabata shule, na hii itakuwa ni mwezi wa 3 2022. Amewahi kushirikishwa katika tuzo za Nigeria Entertainment Award, akawa ameshirikishwa kama World DJ, alishirikishwa lakini hakushinda, na ile ilikuwa ni mwaka 2008. DJ Neptune alishirikishwa mwaka 2009 kwenye tuzo za Nigerian Entertainment Award ambapo alishirikishwa kama World DJ na alishinda tuzo hiyo. Lakini pia alishirikishwa kwenye tuzo za Tash Award ambapo alishinda kama Best DJ of the Year na aliweza kushinda tuzo hiyo.
Lakini pia kuna tuzo za Dynamics All Youth Award alishinda kama Best Nigerian DJ, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2010. Lakini pia DJ Neptune mwaka 2010 huo alishinda tuzo za Africa Entertainment Award na alishinda kama International Best DJ. Lakini pia mwaka 2011 tuzo za NPA Awards alishinda kama International DJ. Lakini mwaka 2012 Nigerian Entertainment Award pia aliweza kushinda kama World DJ, na huyo ni DJ Neptune. Na tuzo nyingine alishinda mwaka 2020, na hizi zilikuwa ni tuzo za The Eddies, aka shinda kama the best pop single na ngoma yake ambayo inafahamika Nobody, kama Nobody ambaye alimtupia pia mtu mzima Joeboy. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo ni kati ambao wana take over kwenye upande wa muziki, lakini pia ni kati ambao wanafanya vizuri kwenye upande wa disc jockey. Kama tunavyofahamu the way ambavyo amekuwa akisababisha most special kwenye discos, lakini kufanya kazi na wasanii wakubwa hapa hapa Afrika, na this time around anakuja kufanya kazi na msanii mkubwa kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, na si mwingine ni mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaal. Mmoja kati ya ma DJ wengine ambao atakuwepo DJ 7 Worldwide ambaye pia ndiye DJ official wa Harmonize, atakuwepo DJ Baby Flavour, lakini atakuwepo DJ Kobo, atakuwepo DJ Micho, atakuwepo DJ Elisha the DJ, DJ Tasi pia ni mmoja kati ya ma DJ ambao wataweza kuhusika katika mchongo huo, na itakuwa ni siku ya tarehe 5 March 2022 maeneo ya Tabata Shule. Unaweza kuona the way ambavyo ni moja kati ya tamasha ambalo linasubiriwa kwa hamu na wakazi wa Dar es Salaam na wakazi ambao wanaishi nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Ni kitu ambacho huenda kikaja kikaleta mapinduzi ya Carnival hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. As we all know kwamba Harmonize mmoja kati ya vijana ambao amekuwa na uthubutu mkubwa, amekuwa akifanya kile kitu ambacho amekuwa akiamini kwamba kinaweza kikafanyika. So let us wait and see tuone kile ambacho kita happen kwa upande wa mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaal, ambaye pia kwa mara ya mwisho ameonekana kwenye ngoma ya mtu mzima Angela, ambaye pia wengi wanamfahamu kama The Black Queen, moja kati ya wadada ambao wako signed chini ya record label ya Harmonize, record label ambayo inafahamika kama KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Sasa ngoma ya mwisho Harmonize kuweza kuonekana ni ngoma ambayo inafahamika kama Toroka, ambayo mwanadada Angela the Black Queen ameweza kumtupia Harmonize, na ngoma hii imepanda siku moja katika mtandao wa YouTube iliyopita, lakini watu zaidi ya 259,000 pia wameweza kuitazama ngoma hii. Imekaa namba 4 on trending kwa trending tab ya music hapa nchini Tanzania, lakini likes zaidi ya 16,000 pia zimeweza kuidondokea ngoma hii. Ukiwa umepandisha kwenye YouTube channel mtu mzima Angela ambaye ina zaidi ya subscribers 217,000 na comments zaidi ya 1600 zimeweza kuidondokea ngoma hii. Huku tukiwa tunaendelea kuenjoy muziki mzuri, pia mtu mzima Diamond Platnumz Kenzo Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale ameshatangaza kuachia EP na extended playlist hii ataweza kuiachia itakuwa ni siku ya tarehe 4 March 2022. So let us wait and see tuone kile ambacho kita happen. No more to say na sign out. Boom shakalaka.